Mwakilishi wa jimbo la Ole Masudi Ali Mohamed amekabidhi vifaa mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 1.5 kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa jimbo hilo, ikiwa ni katika kumsaidia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutatua changamoto za wananchi wake. Akikabidhi vifaa hivyo, afisa mdhamini ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Pemba, Thabit Osman Abdullah, kwa niaba ya mwakilishi wa jimbo hilo, amesema vifaa hivyo vimetolewa kwa ajili ya kutimiza ahadi alizozitoa mwakilishi huyo kwa wananchi wa jimbo la Ole.
Lakini sasa kuna salamu kanipa niziseme fupi tu. Anasema anayafanya yote haya kwa sababu anaumwa na jimbo la Ole. Anayafanya yote haya kwa sababu aliwaahidi wanajimbo la Ole kwamba atasimama na shida zao. Kama ni raha watakula pamoja, na kama ni shida basi watapata shida kwa pamoja. Anayafanya yote haya kwa nia ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuweza kuwaletea maendeleo na maisha bora wananchi ambao anawaongoza.
Aidha, amesema ni wajibu wa mwakilishi kuendelea kuzitatua changamoto za kimaendeleo zilizopo katika jimbo lake, hivyo kuwataka wananchi kuendelea kumweleza ili ziweze kupatiwa ufumbuzi pamoja na kuahidi kuzitatua kwa juhudi zote.
Kuahidini kwamba yupo tayari na anatangaza tena rasmi shule zetu zikiwa na changamoto yoyote. Anaendelea kusema tusiache kumweleza changamoto zinazogusa maslahi ya jimbo ambalo yeye kama mwakilishi analiongoza, na kufanya kwenu kuweza kutokumjulisha shida hizo itakuwa mnamkosea sana. Yupo tayari kuendelea kuzisikiliza changamoto zinazogusa maslahi na maendeleo ya wananchi wa jimbo hili, kuzitatua wakati wowote. Atazipokea, anazoziweza kuzitatua kwa haraka atazitatua papo hapo, ambazo zinahitaji muda kujipanga atazipokea, kuziratibu na kuzitafutia ufumbuzi. Hayo ameniagiza niyazungumze kwenu, lakini kwa kurudia, yote haya anayafanya kwa kuendelea kusema anamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa maana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ahadi yake na yeye ni kuwatendea mazuri, kuwaletea neema, maendeleo wananchi anaoongoza ndani ya Zanzibar.
Nao baadhi ya wananchi wa jimbo la Ole wamemshukuru mwakilishi huyo kwa kuendelea kuwatatulia changamoto zao za kimaendeleo na kumtaka aendelee kuumwa na wananchi wa jimbo hilo.
Tuwachukua kwa ndoo, na ikizingatia sisi kama tu wanaume tunaweza kutoka asubuhi kwenye majukumu yetu ya harakati zetu, lakini ikifikia usiku sisi hatulali tena wanaume. Tunaanza kwenda kwenye mabomba yaliyo mbali na hiyo sehemu kwa ajili ya kujichukulia hayo maji, misongo, ziki mpaka kufikia katika hatua hiyo. Lakini leo twashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumepata mwangaza sana juu ya kiongozi wetu huyu kwa kuweza kusikia kilio chetu na kutusogezea yale ambayo kwa sisi tunahitaji katika maendeleo kupitia kwenye kijiji chetu.
Mwenyezi Mungu awalipe yaliyo mema yenye kheri na baraka na fanaka, na inshallah waendelee kutusaidia kila pale ambapo tumesema tuna shida. Inshallah Mwenyezi Mungu awape uwezo watusaidie.
Vifaa hivyo ni pamoja na mpira wa maji roli 3.5, ambapo roli 1.5 ni kwa ajili ya msikiti wa Ole, roli 2 ni kwa ajili ya shehia ya Mchangamrima kwenda kutatua tatizo la maji, karatasi pamoja na wino 4 za printer kwa ajili ya skuli ya Ole. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.